Na viongozi wa makanisa wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Good News Church of Africa Raphael Kituva wamewasihi vigogo wa upinzani kumtaja waziwazi mgombea mmoja wa urais wa kukabiliana na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili kuhakikisha udhabiti wa mrengo wa upinzani. Kulingana na Kituva, hali ya kisiasa nchini inazidi kubadilika na wananchi wanataka upinzani kuweka mikakati ya pamoja mapema. Aidha, askofu huyo anadaiwa kuwa kuchelewa kumtaja mgombea mmoja wa urais kunapunguza muda wa kujenga ngome, kupanga mikakati na kujitambulisha kwa wapiga kura, jambo ambalo mara nyingi huwanufaisha watawala wa kudhoofisha kambi ya upinzani kushinda.
Nataka candidates watolewe mapema. Kunao wa alternative government wanasema wanayumba yumba, wanaongojea wapatiane candidates wao mapema, ndio tuangalie, tuwe na nafasi ya kuangalia wale wa UDA, wale wako serikalini wametuambia ni William Samoei Ruto, huyo tumejua, lakini hao wengine wanayumba yumba. Ninawaambia wasiyumba yumbe, mwisho iwe ni end of September watupatie candidate. And these are now Christians talking like that. Hatutaki kuyumba yumba. Na number two, hatutaki sasa kuongozwa na wanasiasa kwa kuwaambia ni nani bora kuliko mwingine. Kile kingine ningeomba watu wa Kenya na sana sana viongozi wa makanisa wasituambie kura imeibiwa. Fanya kile unaweza fanya sasa isiibiwe. Na ikiwa wewe unaamini kuibiwa kura, toka kwa competition, maana huwezi. Kwa hivyo naomba wale ambao wanahusika, wale wako mamlakani na wale wako nje, tusiongee mambo ya kuibiwa. Arrange in a way that the votes will not be stolen.